Ubinafsi upi anaozungumzia Mange? Mange anataka nini? Anataka mtoto na Diamond aseme. Simenielewa? Alichofeli Mange, Mange kisaikolojia hayuko sawa. Mmeona juzi Isa amezungumza, Isa hajazungumza vizuri. Isa hajazungumza na kurudisha nyuma kidogo. Unajua ugomvi wa Mange Kimambi na Brother Lemutus? Washakuaga wasimu kama unakumbuka, walikuwa kama wapatanagi hivi.
Ilichimbika sana.
Chimbika sana. Ambako ukweli unaosemekana. Baba yake na Mange sina uhakika. Alikuwa vibaya sana.
Mishe za mtandaoni zimenipa vibe la kuingia mtaani kusikia kitaa kinasemaje, na hapa nimekutana na mwana familia wa timu kubwa kabisa, familia kubwa kabisa ya WCB Wasafi. Lakini wewe unaweza kuwa unamtazama watu unamuona kwa jicho lingine, kwa sababu ana talent nyingi nyingi. Unaweza kuwa unamuona kwenye tamthilia, whatever the case. Ladies and gentlemen, here I got my brother from another mother, anaitwa Kubwa la Insta. What's good, brother?
I'm good bro.
Zuka.
Sana.
Haina noma bana. Hivi mimi naitwa Kide lakini na jina langu halisi. Kubwa jina lake aga nani?
Bana, mimi jina langu halisi ujue mimi naitwa Idrisa Musa Kapela, lakini pia naitwa Deo.
Leo.
Yani yote majina ubabana, unajua mambo ya baba na mama, Mkristo, Muislamu, kila mtu anaweka. Lakini mimi nilikuwa nizaliwa naitwa Deo, mimi nilislimu. Nika na jina langu la Kiislamu ambalo ndo Idrisa, kwa nikadumu hapo, nikalitanguliza hilo Idrisa. Alinisilimisha Mazinge.
Hatari. Wengine wanakufahamu kama mdogo wake Koku bana kwenye ile tamthilia yetu.
Simoni wa Kapuni.
Kapuni ya.
Yeah.
Yeah, sema tamthilia bado mimi kila tukikutana huwa nakumbushia hili swala bana. Mimi nahisi kama bado unadaiwa sana mzee kurudi kwenye tamthilia kubwa.
Nimerudi. Kuna hii tena na tena kama unaona Azam, sinema zetu. Kuna series kama tatu zimeingia pale, kuna mojawapo ikiwepo Ndoano ambaye producer na directors ni Omari Clayton. Omari Clayton ndo ametengeneza story nyingi sana, ni mwandishi wa story mzuri sana ambaye akatengeneza hiyo Ndoano, na nimo mle natumia jina la Zamo na nimerani na ua. Na ua.
Haina noma, I can't wait kuweza kuitazama, au sio?
Yes.
Haina noma. Bana, tunafanya kama recap ama uchambuzi na kuanzia miezi ambayo tulikuwa tunahesabu, tukahesabu siku, tukahesabu wiki, masaa na hatimaye limetimia pia. Kwanza hongereni timu nzima ya WCB Wasafi, lakini pia timu nzima ya Team Good Music na Watanzania pia kwa ujumla kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwa ndugu yetu Diamond Platnumz ushiriki katika tuzo za BET Awards kwa mwaka 2021.
Bana, thank you kwa niaba. Yes, yeah.
Yeah, tuanzie hapo hapo. Ningependa tuchambue na tuongelee kwa ujumla. Kuhusiana, cha kwanza kabisa ni support. Support imeridhisha ya Watanzania. Tukimaliza Watanzania tutazungumzia wasanii wenzake na Diamond.
Sana. Meridhisha sana sana.
Tuanzie kwa Watanzania.
Kwa Tanzania kwanza kiukweli sasa hivi wamejitoa. Hii ni kwa mara ya tatu Diamond anashiriki tuzo za BET Award. 2014 kama sijakosea, 16 na leo hii 21. Mimi umeona mwaka 2016 I mean, Diamond alivyoshiriki tuzo za BET Awards, nilikuwa mimi Grand Tanzania, Happy Platinum na jamaa mmoja anaitwa Fundi Bisho. Jamaa tulikuwa wanakuwa wanajitolea mafuta, gari na nini, tunaenda kufanya interviews za kumuombea Diamond kura. Yani jinsi ya sababu hao jamaa hawanaga ile system ya kupiga kura. Umeelewa? Lakini tufanye tu hizi vibes za comments na nini kuonesha kabisa jamani, jamani sisi tuna Mtanzania. Unajua maana halisi ni kwamba sio kwamba wanazingatia comment nyingi au wanazingatia labda zile nini, japokuwa Mwijaku anafanya kitu cha kijinga kule hawaangalii comment. Ingekuwa ni hivyo kila mtu alikuwa ashashinda, kati wao wenyewe ndio walikuwa wanapost wanaandika drop comment mtu gani ambaye na vitu vingine, na sisi tunafanya kama walivyotaka. Hatujui kama ni moja kati ya vigezo vyao au la sio vigezo vyao, lakini kiukweli Watanzania wamejitoa. Bro, nimepita kwenye peji za watu kibao, nikibonyeza pale BET Award ile hashtag, bro, nakuta mpaka mtu ana followers 30 au 20. Afu ameposti ile tu huku ana followers, yani alifungua account kwa sababu ya mwingine unakuta ni mdada anakaa sio Mafinga huko sio wapi, kamposti ile Diamond Award, hajui hata kumention, anaandika tu Diamond ashinde, yani Diamond chukua hii, yani kitu, yani kwamba mambo jambo limeingia mtaani na watu wamekuwa wanaelewa na wana elimu ya kutosha, na ile nafikiri halitofanyika kwa Diamond tu, itafanyika kwa mwingine na mwingine atakayejitoa, sababu hapo nyuma tulikuwa kadi siku zinavyozidi kwenda ngazi zinakuwa zinapanda, kujua watu wana umuhimu kiasi gani wasanii wetu. Kama ulivyoona kipindi cha Ali alishia tuzo na Wizkid, wakataka kumpa zote Wizkid, lakini wabongo walichachamaa, tuzo yetu ikafanya nini? Ikarudi bro. Huyo ni Mtanzania bro, na ni shabiki mpenda mziki mzuri wa Alikiba na shabiki kindakindaki, na ni Mtanzania kumbuka, na ni Mueast Africa na Muafrika. Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi jambo linazidi kwenda, tunazidi kuchangamka na tunakuwa wazuri, na nashukuru Mungu elimu inaendelea, watu Kuweza kujitoa. Mimi ujue ni mwaka huu wakati Diamond ameingia tena nominated. Kuna mtu anaitwa Jacob Mbuya. Niliona Clouds walianza kumpost Diamond. Nikasema okay, sasa mimi nina jambo langu. Uli jambo waga nalifanya kila Diamond akiingia BET. Bro, mimi kwenye tuzo za BET naitamani ile tuzo sione mimi ninaumia hapa. Kama naichukua mimi ile tuzo bro. Sababu ule ni ufunguo wetu wa worldwide. Nakwambia ufunguo mkubwa sana ambao siku tukifanikiwa kuchukua ile tuzo. Hao wanaochukua wanachukua tu, lakini siku watakaochukua Diamond watajua tofauti wa kuchukua tuzo. NilimDM Jacob Mbuya, ni brother yangu, ni mwana, anaga noma. Nikamwambia bro, nyie ndo mnaongoza Clouds kuhamasisha uzalendo. Mna hiyo kampeni yenu ya uzalendo kwanza. Naomba mimi nije na watu wangu kufanya interview hapo ya kuwaelekeza watu jinsi gani wanatakiwa kufanya, kucomment zile hashtag na vitu vingine, na kutoa ile kushawishi ile miemko watu wazidi kumpost Diamond na kumshindani Diamond kuonekana kama East Africa tuna msanii Tanzania, tuna msanii ambaye anastahili na yeye kufika hayo maeneo yenu ambako wanafika watu wengine ambao wana nguvu kubwa, wana supporters za kina P Diddy, za kina nani, za kina nani. Sisi hatuna hizo support bro. Yule ni boy from Tandale, Swahili Nation, wajue kuna neno Swahili Nation, tushikamane kuhakikisha East Africa na Afrika ya Kati inaingia kwenye ramani ya dunia. Nikamwambia naomba hiyo nafasi nije kuanzia hapo kufanya, nina media tu nataka nifanye hapo Clouds. Akanambia nitaongea na uongozi, nitakwambia, nitaongea na watu na nini na nini, nitakwambia. Nikamwambia sawa. Sikupata jibu bro. Hiyo ni Clouds. Basi na vitu vingine nikasema anyway sawa. Nikakaa kimya na sikulifanya, lakini jitahidi kwa uwezo wangu, sababu pia nilikuwa nahitaji, nilikuwa nataka kutengeneza zile t-shirt, gari tuiprint, tufanye zile tour za kuwaelekeza tu watu kwamba sasa hivi watu wajitoe na vitu vingine, jamaa anastahili, tuzo za BET zikoje, wanapiga kura au hawapigi, inakuwaje na vitu vingine. Basi kwa hiyo Watanzania kikweli wameamka.
Sawa, tutafika kwa kina Mwijaku na watu wengine pia. Tuzungumzie kwa wasanii wenzake na Diamond Platnumz. Ushiriki, support ilikuwaje na unaweza ukaizungumziaje kwa ujumla?
Yaani hapo sasa nikimention wasanii na mention na watu wakubwa wakubwa na serikali na vitu vingine. Kina George Msigwa wanapambana sana. Akina Bro Msigwa, nimeona wabunge tofauti tofauti wamepambana. Nimeona wasanii wenzie pia akina Firiq, akina Professor J, wako wengi, siwezi kuwataja wote majina, lakini kiukweli kabisa ni kwamba industry tukisema imekuwa, imekuwa. Industry imekuwa. Kuna maneno yalikuwa yanaendelea Diamond ya support wengine, inategemea na kusupport kwenye jambo lipi. Unaelewa vizuri? Hilo ni jambo kubwa ambalo wewe mwenyewe unaona kabisa bana, hili jambo ni la kimasomaso. Si umeelewa vizuri? Ni sasa na mtu ambaye tumtume aende labda bana, hii Tanzania ipo, natakiwa wewe uende ukajitupe mlima Kilimanjaro. Huyo mtu lazima kila mtu anaye bana, hili jambo ni la heri hili. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni lazima ile kwamba hili jambo likija huku ni kama tumechukua wote. Majambo ya humu ndani kila mtu anapambana. Humu ndani ni kila mtu, hii ni keki ya taifa, kila mtu muziki anaweza kaufanya anavyotaka, lakini tunapovuka mipaka ya nje, huyo Diamond anasaidia watu, playlist zao zinapigwa huko MTV kwenye ile category ya chati za East Africa. Diamond aliomba chati za East Africa MTV, unajua bro. Yeye ndo aliomba na wasanii wanapigwa. Kuna wasanii kibao na Diamond wanamuuliza wewe unamjua, una five na vitu vingine. Sisi zamani tulikuwa tunaona mapambano bro. Wanapigwa nyimbo zao na vitu vingine, ni mtu wa kimya, na sio kila mtu anaweza kuja kushukuru kwamba Diamond aliniconnect na huyu, Diamond alinifanya hivi. Akina Maphorisa wote unaona wamefaa issue na kina Maphorisa, ujue ni kina Diamond wana connect. Haongei. Umeona Dayna Nyange juzi anazungumza kuhusu Diamond na vitu vingine. Lazima kuwe kuna backup yoyote ambayo inaendelea. Dayna Nyange kaimba na Davido, huyo Davido hakumpost Dayna Nyange, Diamond kachukua kaka Insta story walao. Kama hana video ya post na vitu vingine, kuna vitu gani mimi sijui, lakini ngoja ni support kwa kidogo kinachowezekana, lakini timu Wasafi wote walipost. Kina Lava Lava, kina Rayvanny, kina nani, akina Sisi, wote tumepost kuonyesha kabisa udada amepambana. Kwanza comeback yake sio ya kawaida na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana jamani, na sio Diamond. Tunamwombea Alikiba na afike mbali. Afike na Aisha fika ishakanyaga, nataka pia hiyo nominated aingize red carpet na nini, ndo atajua kama Diamond ana support au support, wataona hiyo issue yake, fujo yake Diamond inavyokuwa. Na wengine sio tu Ali, wapo wasanii wengi wakubwa kina Jux, my brother, na waombea nao pia wapambane, msikio ufike pana. Nafika kama ameanza Diamond, wengine wanaonekana huku na watafika tu.
Unaamini Diamond alistahili tuzo hii?
Sana. Sana na vigezo. Ni kwamba nikwambie wale mpaka wana request kwamba wewe umekuwa nominees kuwa umekuwa nominated kwenye tuzo zetu hizi, ina maana wewe una vigezo. Na hii ni mara ya tatu. Kitu waga kina moja, hii ni mara ya kwanza unajua unanikosea. Hii ni mara ya pili, ya tatu tutakorofishana. Ndio nakuaga hivyo. One number one hizo. Ya tatu sasa kesho tunapata majibu kwamba basi jamaa zinazofuata na vitu kama hivyo. Ukiangalia bro, Tanzania hii hakuna kitu kisichokuwa na figisu. Au Afrika hii au dunia hii.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo, nimeandika rekodi zangu hapa. Kama unakumbuka mnakumbuka mwaka 2016 mshindi wa BET Award alikuwa ni jamaa mmoja anaitwa Black Coffee.
Nakumbuka hiyo ilileta kizaazaa sana.
Unakumbuka? Ehe. Ambao mpango mzima tulishangaa sana mbele ya vigogo kina Diamond, akina walikuwepo kina Wizkid aka Yemi Alade. Kipindi hiko sana nachokuambia wewe, siri kubwa ambayo mlikuwa muijui. Ushindi wake ulisababishwa pia na huyo huyo Diddy. Huyo huyo ambaye kipindi hiko ndo alikuwa anamshikilia Black Coffee kama unakumbuka. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ni kwamba hiyo kishakuwa ni biashara yake. Hiyo tayari ni biashara yake bro, hata kama ndo wewe. Imeshakuwa biashara yangu na wewe siwezi. Nakumbuka kabisa Diddy ana mahusiano mazuri na BET. Kwa sababu gani? Wale BET vigezo vyao wao, kura zao ni kwamba wanatafuta wadau mbalimbali washirikiane, wao ndo watoe mle mshindi, wachague waandishi wa habari, maproducers, wasanii wengine wengine, so wasanii amini watu tofauti tofauti wakubwa wakubwa ambao kwenye industry wachague mshindi. Sasa brother yangu yuko Diddy pale, wewe unasemaje? Wewe Mtanzania gani umetoka Tandale babangu? Wakati kuna ma connection, kuna watu wanasimamia. Yeye ndo executive producer wa hiyo albamu yake, nani? Huyo Burna Boy bro. Na sisi kama nani angeamua kuingia kindakindaki Swizz Beatz, ndo mwanetu naye pia. Alingechimbika. Ambaye ndo producer mkuu ana support pia hata albamu ya Diamond. Na yeye angeamua kuingia kindakindaki ingekuwa vita. Lakini kiukweli ukweli kabisa hata wao wanaona kabisa kwamba da, si Tanzania, si Afrika inatuonaje East Africa. Wao wenyewe pia wanaona kabisa East Africa inatuonaje. Si umeelewa? Huwezi amini hata akaunti zao bro tumezifumua mzee. Si umeelewa vizuri? Tumezifumua. Kwa hiyo kuna watu wanaongea si kuka comment Insta ndo nini? Watu wanaangalia vigezo, vigezo gani? Kwani mpaka wanamweka nominees wamechagua watu si wanne, si watatu kutoka Afrika, si wanne wangapi kutoka huko? Kwa nini wasipitie wakakomba wote wakaweka humo? Hapo ninavyokuambia unajua Diamond ameingia nominees mwaka huu nafikiri. Ana miezi 8 hajatoa nyimbo ndo akatoa Kamata. Alafu Burna Boy amefumua nyimbo tu mara mwisho juzi hapa Kilomita na nyimbo ngapi? Alafu kumbuka anashikia na watu wangapi? Na watu wana mega pale wanavyotaka watu wa nje na vitu vingine. Sisi tuko hapa hapa kazi kumponda tu mwanetu. Lakini huyo ndo jeshi ambaye anaenda kupambana huko, ndo kimwanajeshi wetu, ndo Simba ambaye anaenda kupambana huko. Yeah.
Unadhani BET walaumiwe zaidi kwa kosa lipi mpaka sasa hivi?
Kwa kosa yani BET cha kuwalaumu ni kwamba aliyostahiki hajapewa tuzo. Lakini pongezi yao kwa sababu wote waliowaweka mle ni stahiki. Lakini lazima apatikane mmoja. Lakini kwa sisi mshindi wetu ni Diamond kwa sababu let me say sisi ambacho mpaka saizi hatuwezi tena kulaumu Watanzania tumekuwa by the way. Hapa bro ilikuwa ni kimbembe. Unajua mashabiki wa Diamond ilikuwa ni kimbembe. Sisi tumeamini kwamba kila aliyokanyaga, unajua kwanza kama Wizkid alizila kwenda pale kasusa, unajua nakupa hiyo Wizkid kasusa, anajua kabisa kwamba yani hapo alipo huyu na hivi na hivi sio kweli. Siwezi mimi nakwambia Diamond kukosa kurudi na kile kidude kile kituzo kile kilichopinda hivi kile sisi hata angekuja nacho angekeka kabatini, tungekisherehekea kabatini, lakini yeye ndo tuzo yetu sisi ambao amekuja baada ya kutoka kushindana kwenye hayo mashindano ambayo alikuwa nominees. Kwa hiyo sisi tunashukuru tuzo yetu tunayo imerudi hapa salama, ambaye alienda kuwakilisha vitu vitatu kwa wakati mmoja kama sio viwili. Kwanza kawakilisha Kiswahili, Swahili Nation, lakini huyo huyo kawakilisha utamaduni wa Afrika, huyo huyo kawakilisha mziki wa Kitanzania na East Africa. Si umeelewa vizuri? Mtu huyo mmoja jana amewakilisha vitu karibia vitatu kwa wakati mmoja. Si umeelewa? Bro, kwa nini asipendeze akala suti nini akapendeza akaona bana mimi sina kwa zangu suti bana, si nani, si Clemo nivishe bana mimi nikavaa vitu vyangu, hajataka hivyo vitu. Kaona bana mimi nataka zangu sendo, kavaa na vile madude vya matairi vile. Kwa maana pale yeye alikuwa pale ni kivutio. Na
Mimi nilikuwa moja kati ya watu ambao kwa surprise sana kuona hivyo. Nilitarajia ingetoka suti fulani hivi kali sana, lakini alini surprise.
yeah, yeye jamaa anapinduka sana. Yeah.
Oh yeah, sasa kuna kampeni ambayo nimeiona na ni moja kati ya watu ambao mlicomment mapema sana kuna kurasa wa Instagram wa BET Africa. Sijui kama ni hasira zilikuwa zinakutuma ufanye hicho, lakini nimeona kampeni yako imekuwa na mwamko mkubwa na support kubwa pia ya kuunfollow page. Unadhani ni kwa nini? Kuna sababu yoyote ile na kipi ambacho kimekupelekea wewe kuweza kucomment vile na kuamua kuhamasisha watu wengine pia waweze kuunfollow official Instagram account ya BET Awards?
Kabla kujibu wewe kwanza niseme samahani kwa Watanzania kwa sababu unajua nilivyokuambia Watanzania sasa hivi wamekuwa wale ambao ni sisi mashabiki tunajitoa. Jambo la muziki limekuwa ni kama majambo mengine ambayo yakitokea anatakiwa apewe support kwa namna moja ama nyingine, sababu inaingiza riski. Maana yangu kubwa ni kwamba walituudhi, Tulikuwa tuna kila sababu ya kila tukimkompea mtu yoyote mwenye akili, haijalishi ni Mnigeria au ni Mtanzania, ukiwa ukimkompea Burna Boy na Diamond, unamwona kabisa Diamond ana ukubwa gani kwa nafasi yake alofika. Unaelewa? Burna Boy anawakilisha Afrika by the way, ni kweli, na Diamond anawakilisha Afrika. Kila mtu kwa kanda yake, Diamond anawakilisha nchi isiyopungua 6. Alafu Burna Boy anawakilisha nchi moja kutoka Nigeria, ambapo Nigeria tu wako nominees karibia watu watatu bro. Sio, umeelewa vizuri? Huyu ukiangalia vibe lake na watu wanavyodai kwamba kiukweli ukweli kwa vigezo vyovyote vya tuzo zile zinazoendeshwa ki worldwide, tukiachana hizo wanazojua wao, kwa zile ambazo kama ni tuzo, kwa mfano habari kama zilivyokuwa tuzo za watu, tuzo za nini, alikuwa anastahili Best International Act, wanastahili. Na unaona watu wameamka, na ni kweli ana mashabiki na anapendwa na Afrika huko kwao wenyewe na nini na vitu vingine. Huku kwetu Burna Boy, Diamond Nigeria ameenda huko kwa Afrika Magharibi, Afrika si wapi na vitu vingine. Huku Burna Boy wanapigiwa kampeni na wao wapumbavu wasiojielewa. Lakini ni ukweli ni kwamba hakuingia hata kwenye theluthi ya Watanzania. Niambie Mtanzania gani unamwona wa kawaida alimposti Burna Boy, mpigie kura Burna Boy. Tofauti na wapumbavu wasiokuwa na akili. Huyo unamuona huyo Mwijaku asiokuwa na akili. Mimi naambia nikwambie kitu kimoja. Mtu yote aliwahi kuugua funza huwa na akili ya kichwani mwake. Yule Mwijaku ashaye kuumwa funza paka zura mimba. Watu wanamjua. Ndawabebeni pale siku moja wapandishe treni kwa sababu zura mimba mchukue content zake. Sema nahisi ndakuwa namkuza tu. Lakini kwamba anachokifanya anakosea. Sisi sote ni wa Kigoma na ule Diamond ana asili ya Kigoma. Tusilete tu ile unyumbani, lakini pambania vya kwako. Hem, jaribu kuwasema watu wanaokosea. Sio kumsema mtu ambaye amejitahidi au unamsema kwenye eti kwa sababu anayakosea maisha yake. Sio anaukosea mziki. Yaani Diamond maisha yake actually ukitaka kuwini na Diamond maisha yake yasikuhusu. Haijalishi anatoka na demu gani leo, kesho anatoka na nani, huyu mtoto ni wake, uso wake, si mama yake. Hiyo usipojihusisha huko ukadili na kitu ambacho kinakufurahisha mziki na anapeka vipi industry. Anapoharibu kwenye industry unatakiwa mlaumu, sio kwenye familia zake, si mtoto atanasha, si nini, mara si nini. Huo unaonekana kabisa wewe ni maskini ambaye yaani umaskini wako unastahili kuwa maskini. Si umeelewa vizuri? Yaani unaonekana kabisa kama wewe ni mshamba. Kwa hiyo Mwijaku ameingia kwenye kundi hilo. Si umeelewa vizuri? Mwisho wa siku hana hata ajira. Niambie ameajiriwa wapi? Tofauti na kwenye vipindi yao ya ajabu ajabu wa kupeleka demo apewe content na vitu vingine. Hata ajira hawana. Ni mwenzangu na mimi kama unavyoniona. Si unaelewa? Ukishajua umetoka sehemu ambazo ni za kawaida kama hizo hazina chochote na kazi na nini, maisha yako ni magumu kama mimi. Mimi actually umeona interview zangu nilifanya Wasafi ile ya nyumbani na vitu vingine ya uhalisia. Mimi nishakubali niko vile na mpaka leo naomba msaada mpaka leo. Niko Wasafi napambana, so Wasafi kindakindaki niko zangu na Lavava na vitu vingine na nini, lakini mimi ndo shabiki wa Diamond ambaye si nikwambie ni nini na ninajielewa, ndo maana sizungumzagi hata interview nyingi. Lakini ndo mtu pekee ngazungumza vitu vingi vya Simba ambavyo huenda kuna shabiki mwingine alokuja juzi asivijue. Si umeelewa? Sizungumzagi chochote ninavyokuambia hapa chochote. Lakini wale jamaa wanamzungumzia mtu ambaye hata hawamjui hawa kina Mwijaku. Hebu waache hivi vitu rafiki yangu. Mungu alichokifanya sasa amewaridhisha wao. Niambie wanapata faida gani? Si tungepata faida, mimi najua hata wewe ulikuwa unapata content za kufanya na vitu vingine, media zingekuwa, tungefanya vitu vingi, mngekula, tungeenda kupokea magari angepata riski pale airport, sio manini, watu siku wangefanya vitu kibao, uenda angesherehekea party, uenda angefanya vitu gani, sio na vitu. Faida ilikuwepo ya industry na Tanzania tungekaa tuna BET na muziki wetu ungeongeza value huko nchini. Tumeikosa faida, wamepata faida gani? Ushanielewa hapo? Ndio hiyo.
Amewamsha watu asubuhi, amkeni.
Unamwona na akili vizuri. Na hichi baba nimeona clip yake na yeye kwenye gari. Sasa umeona Diamond kaka sasa ndo nini? Yeye mwenyewe alishindwa kupambania muziki. Yeye mwenyewe ni mwanaume kwenye muziki. Bora angekuwa demu. Unajua mwenyewe ni mwanaume kwenye muziki hichi baba. Afu angalia kilichomshinda sasa hivi hata amekuwa shabiki jamani wa mtu. Afu wa mtu aliotoka kwa mwasimu wake. Sasa uone kama anakuwa ni mleti Konde Gang for life. Unajua hichi baba unajua ana akili vizuri.
Malizana na Mwijaku. Ukipata nafasi ya kukaa na Mwijaku even 5 minutes, ungemwambia kitu gani?
Cha kumshauri ni kwamba yule jamani mwigizaji mzuri sana. Mimi nilikuwa shabiki yake kwenye uigizaji. I'm telling you bro. Mimi nilikuwa shabiki yake, alikuwa nafasi za familia. Ndio series kubwa aliyowahi kwenda ya kwake yeye. Ndio project yake kubwa aliyowahi kufanya. Kwa kuangalia kumbe na maana yule sio mbunifu wa kuweza kuendelea na hichi kizazi, kama alipata platform kubwa kwenye TV kubwa akawa anaendelea, kwa nini anashindwa kufanya mapilot kupeleka TV tofauti tofauti? Kufocus kwamba basi mseme Diamond lakini huku una kazi yako ambayo hii ni inaenda. Kwa mfano kama Baba Levo amseme labda let's say Fred Vunjabei au mseme mtu mwingine yoyote sui nini, lakini ana biashara zake, analipwa mshahara wa Wasafi TV, lakini ni muimbaji. Sio, umeelewa? Mwisho wa siku kuna kitu anapoenda kusimama. Hata mimi ninavyokuambia niko Insta sasa, niko Insta na mimi kuna kitu gani nafanya? Mimi ni muigizaji, nakuja nasimama hapa. Umeelewa vizuri? Na cha kumshauri Mwijaku ni hicho, lakini kitu kingine asiwatambie watu kwa kujidaia Kigoma kazura mimba bro. Sisi unavyoona kuna kabila inaitwa Wabembe, unawajua? Huyo ni Mbembe, hizo ni kabila. Pale kuna Muha, kuna Mbembe, kuna Murega, kuna Mushi, kuna Mbwari. Hizo nakutajia hizo kabila. Kuna sehemu panaitwa Fipa Umanyemani huko Fipa Kigoma ni kusini.
Bro, kule kuna uchawi. Ninavyokuambia kuna nini? Ashidaweka Kazura Mimba pia kuna uchawi, lakini si pale tuna ndugu. Sasa isitumie hiyo ikawa fimbo. Eti mimi hawaniwezi tu na unaongea unachojisikia bro. Yule atakuja kupotea, mimi nakwambia usifanye hivyo. Kuna watu wana hasira zao. Kuna mtu kule kule Kazura Mimba kwao ni shabiki wa Diamond, atamlipua huko huko yeye mwenyewe, hatakubali. Huko huko kwa sababu wanajua zindiko la kwao, wanamfahamu yule. Umeelewa? Toka na ugua funza na faga zake mpaka amekuja kuwaso hapa, wanamjua. Mimi mbele ya kijiji chao panaitwa Kidea, kuna babangu pale mlezi anaitwa Mzee Mwembo na wanamjua. Na wanavyomjua wanakuambia wanamjua kwa Kazura Mimba, wananisikia wanamjua.
Mzee fundi, mzee.
Akitaka kuja huko mimi ujue nitamnunua, ujue yule jamaa mimi nitamnunua hapa kwenye mambo ya mitandao. Mimi sizungumzage ya mambo watu wananielewa. Na watu wanisiku bwana ni mstaarabu sana, hutaki kufa vitu hivi ni kweli. Lakini kwa swala Mwijaku ile ameniuzi nimemvaa sasa hivi. Ajue kabisa atakachokuwa naongea nitakuwa nampa na evidence. Mimi nakwambia nitachukua mic yangu nitaenda Kazura Mimba na simu yangu kule. Nianze kuone uanze kuona alivyokuwa hatakiwi kule kwao.
Kwa nini hawamtaki kule kwa?
Hiyo unajua kila baada ya wiki enda kuoga dawa kule ya kupendwa huko. Ile onekana ana eti anapendwa eti kila wiki enda kuoga dawa Kazura Mimba, kila mwezi sijui. Mimi sina kwambia. Mimi nikipita kwenda Kigoma kwetu yeye anashuka pale Kazura Mimba bro, wanauza viazi pale. Tunawarushia machupa si kwenye treni, wanachukua chupa wanaenda kuuza. Sasa vitu kama hivyo anatakiwa ile status ile kule impe uchungu kupambana na sio kumsema mtu ambaye umjui, afu unamsema kwa mabafu mtu ambaye alifanya mapinduzi makubwa ambapo mpaka leo wewe unaonekana au leo mpaka yeye anaonekana. Si umeelewa vizuri? Kama hivyo.
Sawa, tumeona ujumbe mrefu sana wa Mange Kimambi tangu ameanza kusupport hapa katikati, lakini tukaja kuona ujumbe mkubwa kuelekea ugawaji wa tuzo. Masaa machache yale alizungumzia sana kuhusiana na swala la yeye kupewa tuzo, alimzungumzia kidogo Burna Boy na ukubwa wake, lakini alikuwa bado na imani kubwa sana na Diamond. Mwisho kule amezungumzia masuala ya ubinafsi. Umeona, yeye akidai kwamba Diamond bado ana ubinafsi na akirudi basi Bongo abadilike katika hilo. Ubinafsi huu unaozungumziwa najua umeshakutana nao, si mara ya kwanza. Hebu zungumzia, kuna ukweli kiasi gani katika hili ambalo analisema Mange Kimambi?
Da. Brother Diamond angekuwa mbinafsi, sijui kama tungempata Harmonize ndugu yangu. Da. Yaani unajua, yani sijui yule dada bana sijui ni mtu wa aina gani rafiki yangu. Hivi kweli tungepata mpinzani mwingine chipukizi? Nikwambie kitu kimoja ambacho kijui. Harmonize ndo underground mbishi kwa zama hizi, tukiacha zama za Diamond alizotokea 2009 kuja huku, ambao Diamond amewabishia mablaza zao kwenye industry ya Tanzania na ameichange na mpaka leo anayo. Lakini katika madogo wanajaribu kubishi. Haijalishi ni good way au bad way. Lakini Harmonize ni mbishi sana. Simpi sifa wala nini, japokuwa kuna anavyovifanya kitanzania Tanzania anakosea, lakini japokuwa anaweza kaenda nje na vitu vingine, lakini kama akinyooka si, yani sitaki kuelezea sana, lakini huyo Diamond angekuwa mbinafsi tusingempata Harmonize na yeye wa kufanya kuwa na record label ya kumsajili Ibra, kumweka sijui wale kina nani, sijui kina wasanii gani gani, sijui Kili. Umeelewa vizuri? Singekuwa binafsi singempata Lava Lava bro, wala mimi nisingekuwa na ajira kwa Lava Lava kuwa na Bite Gang, Bite Point, Bite Gang. Lakini huyo huyo angekuwa mbinafsi, Mbosso alikuwa ishakuwa star na alikuwa ya Moto Band. Ile Madoido video aliifanya Diamond. Cheza kwa Madoido. Ile video aligharamia Diamond kila kitu bro. Kipindi wako ya moto. Nisikize nikwambie, huyo ni mbinafsi huyo tunayemzungumzia sisi. Mbinafsi huyo huyo ndo anaongoza kujenga misikiti mikoani. Mbinafsi huyo huyo Dar es Salaam yana misikiti isiyopungua hata 5. Sijui umeelewa vizuri? Bro, nisikize kwa makini. Mbinafsi huyo ndo anagawa ajira sasa hivi, ana wafanyakazi wasiopungua 2000 au 3000 pale kazini kwake. Sijui umeelewa vizuri. Binafsi huyo huyo anawapa watu kula, binafsi huyo ndo anafanya watu wa media wanapata content. Usipomzungumzia Diamond Kalima Story upati chakula. Yeye mwenyewe anazungumza, anakuambia ukweli. Mimi Kalima Story ni mwanangu, rafiki yangu, nazungumza sana. Out of mambo ya Wasafi, sisi mambo yetu ya Insta tunajuanaga wenyewe. Ni DJ yule, mimi ni mwanangu, ni dada, mdada rafiki yangu sana yule. Sio umeelewa vizuri, tunazungumza wale kina udaku na vitu vingine. Ubinafsi upi anaozungumzia Mange? Mange anataka nini? Anataka mtoto na Diamond aseme. Sio umeelewa? Alichofeli Mange, Mange kisaikolojia hayuko sawa. Mmeona juzi Isa amezungumza, Isa hajazungumza vizuri. Isa hajazungumza na kurudisha nyuma kidogo. Unajua ugomvi wa Mange Kimambi na Brother Lemutus? Washekuaga wasimu kama unakumbuka, walikuwa kama wapatanagi hivi.
Ulichimbika sana.
Ilichimbika sana. Ambako ukweli unaosemekana. Baba yake na Mange sina uhakika. Alikuwa vibaya sana inavyosemekana. Na ni kwa sababu sio ya mke wa mtu, sio mama wake wa watu, anajua yeye na Mwenyezi Mungu wake, mababa zetu. Kuna sehemu panaitwa Kibo. Wanaonisikiza hapa Kigoma wanapajua pale Kibo. Babake alikuwa anakaa pale Kigoma na babake na Lemutus pale. Pale pale Kibo ndo alipomfanyia ujinga na wakamrekodi. Sio umeelewa vizuri? Yeye alivyomkuta alikuwa bado ni mdogo sana, aliishi mazingira ambao kama amepata hiyo nafasi alipaswa kukaa chini na kufanya vitu vingine.
Asiwaze kulipiza kisasi, lakini angekaa kaka afanya vitu vingine vya kumuendeleza yeye na kuwatunza watoto wake na kujifunza vingi mzazi anatakiwa kuwa vipi. Na watoto wake ujue ana mtoto wa kiume by the way. Anataka kumkuza kwenye mazingira ambayo ni mazuri na sio yeye kuwa anaona ya watu ya kwake hawayasemi. Sio, umeelewa vizuri? Alikuja vizuri sana. Mimi nilikuwa shabiki wa Mange kwenye upande wa siasa. Alikuwa anazungumza anachambua. Mimi kwa mfano mimi sina chama. Mimi napenda wanasemaga viongozi. Mama Samia bwana, kabla hajawa rais, mheshimiwa mama yetu, mimi nilikuwa shabiki yake mpaka lava nilikuwa naambia bwana mama, unajua mimi namkubali, unajua anaweza akawa rais, wallahi wa billahi. Kabla mama, kabla zamani ndo anaingia na ile ya kwanza anakuwa makamu, nikasema unajua atakuja kuwa rais huyu mama. Sababu ni mtu fulani ambaye yuko cool, afu anatuliaga, anazingatia kitu ana Lava. Nikamwambia Lava, kweli mimi nakwambia tu, wapi piga tu sio za kawaida. Mimi ni shabiki wa Zitto. Mimi ni shabiki wa Adfai Polepole, mimi ni shabiki wa George Msigwa. Nishazunguka kwenye kampeni za CCM, naona. Sifungamani na chama lakini naona kampeni tofauti tofauti, mimi nimefuatwa kama Kigoma tunaona. Yeye alivyokuwa anaanza kutoa zile kasoro za nikasema safi huyu jamaa anaona na vitu vingine. Baadaye ile ile kampeni akaanza kuipeka kwenye ubaya ya kunini viongozi na watu wa kasoro vibaya. Mara watu si waandamane. Afu yeye hayupo. Mara huyo huyo akaanza kumzungumzia Wastara, si huo mgusu vitu gani. Mara akaanza kumzungumzia Diamond. Mara mtoto, yani kila kitu anakijua. Huyu mtoto sio wa huyu. Yaani sasa wewe mtu gani unajua kila kitu, acha uongo. Umeona yule sinazungumza hapa. Atasema na mimi ananijua. Yule issue za Madangote alizingilia viral na Ngoshamte, oh mke wake si nini. Na kati yule mke yule mama sio alikuwa anasema ni mke wa Ngoshamte, alikuwa anamDM Mange, kumbe analipwa hela aseme. Yeye anaandikiwa na watu, naomba unisaidie na mimi nizungumzie. Wewe hapo kitakuwa mimi MDM mwambie bwana mimi nina jambo langu la DM nataka unizushie, natoka naye chukua hela. Atasema huyu dada ilikuwa mwaka 2004 walikutana pale Lake Oil, yani ataongea vitu vya uongo ambavyo vinafanana na ukweli. Ndio nikagundua kumbe udada sio mzima. Kumbe hata zamani alikuwa anatupotosha. Kama huyu kigogo tu alivyokuja. Kumbe wanatupotosha. Nikaona kumbe ni watu ambao wanajiongeza, sio wanajua ongei sana bro. Ushamuona Alikiba anaongea sana. Ushamuona Diamond anaongea sana. Ni vitendo tu brother. Bane Ali katoa nyimbo leo na mimi natoa nyimbo. Sasa unaongea ongea nini? Mimi nina nyimbo yangu moja kali hiyo nikitoa. Sasa ukitoa nyimbo, mtu ametoa nyimbo hata anasubiri video sasa hivi. Hivyo ndo industry inakuwa. Sasa kina Mange waache hizo mambo, wapo watu wanawajua sana. Si tukisema tuanze kumzungumzia kina Diamond actually hawezi kuongea hivi vitu. Fela, Tale, Salamu hawezi kuzungumza. Japokuwa wajue kabisa wanamharibia, wanawachukua wanazungumza hivyo. Wanamshusha thamani Diamond, wanamzungumzia vibaya. Ushapata followers, unajua kuna watu kibao wanakuona wa Nigeria na nini. Pumbavu wako unaforce fikiri ni mdogo, mtu anaonekana anamharibia, lakini kwa sababu tu ya Mwenyezi Mungu, huyu anapambana na Mwenyezi Mungu bro. Ndio maana mpaka siku anaongezewa. Hivi ujifikiri kwani kila siku Diamond? Ni kwa sababu nyinyi mnavomkataa kwa nia mbaya, na ndio vile anavyoongezewa yeye. Tujaribuni kumkubali kwa pamoja muone kama ashuki yule. Mimi sina kwambia. Ha.
Kwa hiyo anachokifanya Mange unaamini kwamba ni msongo wa mawazo, stress na mambo kama.
Haiko sawa kiakili. Ukimuona tu haiko sawa. Hata mwili wake unaona uridhishi. Na ni mawili. Pia atakuwa anaumwa. Mimi nakwambia ukweli. I'm telling you bro. Mange anaumwa.
Sawa bana, yote yaliyotokea kwenda mbele kurudi nyuma, tuongelee uhalisia sasa. Tunabaki na funzo gani katika hili? Diamond kutajwa katika tuzo hizo kwa mara ya tatu, labda wengine ndio wamefumbuka macho usiku wa kuamkia leo, walikuwa hawajui kama kuna mwaka 2014, 16, leo 21, na yote ambayo ameweza kutokea, kwenda Marekani kuweza kushiriki mpaka amerudi na upinzani mkubwa aliopata. Tunabaki na funzo gani katika mwaka huu?
Funzo ni ati nikwambie kitu kimoja ni kwamba ili funzo sio tu kwa mashabiki. Funzo la kwa mashabiki ni kwamba tuendeleze hizi harakati tumemfanyia Diamond. Hiyo ndo funzo kwa sisi mashabiki na mashabiki wengine walioko mtaani, wale wako Mafinga, Kigoma Ujiji, Mwanga, Kazarobu, Zebazeba, wapi sio ukiwa Iringa wapi, ukiwa Bagamoyo, kokote na mtu mwingine ambaye ulifanikiwa, sababu wakumbuke kitu kimoja. Niwaeleweshe kitu kimoja cha kikubwa sana. Diamond kuna ujamaa ujue. Ujamaa ujue, ule ujue ndo Ruge wa sasa hivi yule. Kuna siku alizungumza akasema tunapoenda hizi media za radio na vitu vingine zitakuwepo kwa sababu ni hata yenyewe pia ni digital platform radio pia. Lakini inachotakiwa kama ni msanii, muigizaji, muimbaji yoyote unaoishi na sanaa na michezo, kwanza uwe na media yako, uwe nayo kwanza mkononi wewe. Afu baadaye ndio ufikie media za watu wanaofanya wengi ili zikufikishe sehemu. Kama unakumbuka ilifikia hatua, sio nakumbuka mpaka leo. Ili mimi unisikilize radio, ni promote Insta kwamba naenda redioni ndio unisikilize. Lakini hakuna sehemu ya radio anasema eti mimi naombeni mkanifollow, napata followers kutoka kule redioni tu kuja huku Insta, sio kweli. Lakini Instagram ndio inafanya watu wakusikilize redioni leo na kwamba una kipindi kwenye TV. Hakumbelewa na kipindi, watu wanakufuatilia wewe kwenye media yako ambayo unao mkononi.
Tujitahidi tujikuze kwenye hizi media zetu ambao baadaye zitatusaidia. Hii Instagram baadaye itakuja kutusaidia, itakuwa kama hata YouTube watu watalipwa. Umeona kuna zile IGTV watu watakuwa wanaweka ma movie kule, manyimbo. Tujitahidi tunavyoviweza. YouTube kwanza kama tuwezi, lakini hizi Instagram kila mtu ajitahidi kumiliki. Sababu sana yetu inapoelekea ni huko ambako Diamond alipawini miaka 2010 na 19 tuna mpaka leo tunaona mafaida yake, mpaka leo anakuwa anatupita kwenye kila kitu hapa Tanzania ambayo aliona mbali. Lakini hii inaendelea. Yanakuja ma platform mengine tofauti tofauti, kuna masuma manini, masnap yamekuja, vitu vingine na mambo kibao yapo kibao. Kosa ni kwamba, funzo ni kwamba tujitahidi kuwa tuna hizi Instagram na sio kwako tu, itakuwa rahisi hata we umefiwa kwa sababu wewe ni mmoja wa Insta, una media ambayo ulijaribu kuipeleka jinsi unavyoishi mle kwenye media. Kutoka kwenye watu una watu tufanye 500, tupige maximum ya followers 500. Watu 500 ukiwapanga hapa wanafika wapi? Kwenye show hao ni hela bro, watu 500. Tufanye una followers watu 500. Tufanye kwenye kitu chako umepost una matatizo, wameona watu 10 tu. Kwenye watu 10 wamekusaidia wawili. Ili na laki na milioni. Tufanye followers maximum 500. Hata tukirudi kwenye 100 kwa mtu wa kawaida fanya na followers 200. Wanaomfuatilia tufanye mule walokufa 50, wanaumwa na nini? 150 wako active. 50 hawapendi kulike. Hawa 100 wengine ndio mashabiki zake. Basi kadhaa yani mpaka wanakuja kufika kwenye 10, watu 10. Hawezi kukosa watu 10 ambao hawamfahamu na vitu vingine. Umeomba msaada kama umeona juzi kuna dada anaitwa nani anasaidiaga watu huyu. Hapana, Channel Nation. Kuna dada mmoja anaitwa Florani Tete. Yule dada nilikuwa nikifuatilia page zake sana na post watu wanaumwa. Mimi nikaona sasa Instagram mimi silipi, ni bando tu. Na mimi sijawa na uwezo wa kurudisha kwa jamii. Kwa nini nisichukue hizi nani zake nikawa na post? Nisiweke namba yake, niweke yangu, takachokuwa nakipata nimpigie aone kwamba kama udogo alipambana. Bro, nilikuwa nafanya hivyo. Kuna mama juzi alinifuata dinga akaniambia usinishambia na ku screenshot, mimi sina hela na waomba wa Tanzania sababu mimi nina followers. Hatuwezi kukosa watu watatu wanne. Kweli bro. Hii kuomba siku kupata laki, laki mbili kumtumia mtu. Sasa mimi nilivyo sababu sina hela nikisha post. Nikishasema mimi naweka 10, ikishafika hata laki mbili, ile 10 yangu inaweza ikapona, nikatoa hata 5,000 nikaweka na ya kutolea, nikatuma, inakuwa ni msaada tosha. Lakini mimi mwenyewe sina vile vile, bado maisha yangu ni ya kawaida na bado nahitaji kusimama kuomba ma management na vitu vingine. Mimi ni muigizaji na niko kwenye ndoano, natamani kufanya kazi zangu mwenyewe. Kwa hiyo iko hivyo.
Bana, neno lolote kwa mashabiki zako wa tamthilia na kila kitu ambao nakutazama sasa hivi, tumalize nao.
Bana, kwa mashabiki, mimi nina mashabiki wengi sana kiukweli, na sikuamini hili jambo. Kiukweli imekuwa ni surprise ninavyokuwa nafanya jambo langu, watu wananifuata DM wanasema tulikumisi, tulikumisi. Kumbe na mimi nafikia hatua hii. Sema Diamond jamani huyu. Sababu ndo amefaa kidogo tunakuwa kwenye map. Sio, umenielewa vizuri eh? Mimi nishajaribu kila kitu, mimi nishaimba na nyimbo zangu ziko YouTube. Lakini unavyoniona mambo yangu mimi ni kuigiza sana. Actually nawashukuru sana mabrother zangu kina Eddie Breeze, kina Snopa Big Sam, kina Yusufu, kina wapo kibao, Team Lavava, Team Bite Gang, Wasafi kwa ujumla, kina kutana vitu gani, watu ambao wanatoa ile ni platform, wanatoa fursa ya watu kufika mbali. Mimi naigiza, niko kwenye series kubwa Ndoano. Lakini kumbuka toka kwenye kapuni maisha 2018 kama sio 19, eti leo ndo nimerudi tena kwenye Ndoano ambayo inaanza kuonekana Ijumaa hii pale Azam Cinema zetu. Kwa namna ni kwamba mimi nashindwa kufanya kazi zangu mpaka nina kwenye kuomba ni mawili. Mimi nilikuwa niingie kwenye pazia bro. Lakini hata message sijibiwi, Isike anisikia. Sio, umeelewa vizuri? Kumbe tunahitajika na sisi kuwa kina Isike. Nikaona huwezi kumlaumu Isike. Na kitu kingine ambacho watu wanatakiwa wajue, kuna maswali mengi ambayo unaweza kuwa na mwanao nje unaambia, "Dah mwanangu we, mimi rent imekata hapa, mambo yangu ya kodi na vitu gani, mimi nalipa dola 100 ambayo ni 200,000. Na mpanga labda kiupande. Nisaidie mwanangu ni clear, tutajua tunafanyaje." Kuna wana wako nje unajua wanatuangalia na wana uwezo wanatuchia bwana, ukiwa na shida, mbona Diamond akusaidia? Ah, hiyo kauli siipendi. Au unaambia mbona baba akusaidia? Yaani vipi? Naomba niwaambie kitu kimoja. Huyo Diamond, sisi tunahitaji madiamond wengi sana. Mimi namshabikia Diamond, nimejitoa, sio lazima anilipe wala kwa malipo ya aina yoyote. Unaelewa eh? Lakini wajitokeze madiamond wengine wa kusaidia watu ambao ndo wao tunawafuata na ndo kina nyie madiamond wengine. Sio kwamba eti kwa sababu namshabikia Diamond eti ni lazima eti anisaidie eti anilipie kodi afanye vitu vingine. Sio kweli. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini mimi ni shabiki wa Diamond mpaka kufa. Ninavyokuambia hii iweke. Yaani mimi hata nimkasirisha nikasirishe, kiapitia hata kwenye peji yangu. Mimi kwanza ni shabiki wa Diamond, sio wa Wasafi. Nimekuja kuwa shabiki wa Wasafi kwa sababu ni platform yake na ni kazi yake. Ngoja nikupe kitu kimoja. Harmonize kuna kipindi fulani tulikuwa naye kwenye group, alizinguaga akatuma voice, ndugu zangu Waislamu, asalamu alaikum. Naombeni tukasali. Mimi kama Raja si Rajabu. Naombeni tukasali na vitu vingine na vitu vingine na vitu gani yani. Watu wakapanic, unajua mle kulikuwa kuna Wakristo hiyo official group. Hii Prince nafikia naikumbuka kina Gino Trillim, kina Yusko. Ah, Wanasema mambo wote humu hamna dini bwana. Humu watu ma voice. Simba alisema Harmonize mdogo wangu, usiniharibie mashabiki wangu ambao wanakupambania kufika mbali. Bora uje kuharibu mashabiki yako ambao utawatengeneza wewe kukufikisha mbali afu uharibu kuliko wangu na waliowatengeneza wanakusupport wewe kufika mbali. Ile kauli ilikuwa ni kubwa sana, nikaona okay. Lakini ninavyokuambia sio kila shabiki kwa mle bro alipangiwa nyumba, alipewa sui gari, sio kweli. Mimi watu kibao wamenifuata wanauza mbona watu hao si akapewa gari si vitu gani? Isa ni mtu anafaa vitu vinaonekana, anaongea, anazungumza. Mimi bro si wengine sio ongea, si wengine naongeaje huku mtaani tunakaa na mastaa tunajua. Diamond ana mashabiki kwenye Bongo Movie. Ngoja nikuoneshe shabiki mmoja Diamond ambaye ni mtu mkubwa wa zamani sana, yuko hapa. Ni wa mwigizaji. Beka, njoo mwanangu. Huyu Beka Title namfahamu. Huyu ni chorus killer. Lakini huyu tu jana anambia mwanangu Simba kakosa rafiki yangu. Ujue jinsi gani watu wapo. Wengine hawana muda wa kujitokeza kwenye media ujue kumzungumzia Diamond, ni watu wakubwa sana bro. Bana unamuona hapa eh?
Beka ni aje?
Hapo unamuona vizuri.
Ya, niambie mwanangu.
Bana shwari.
Kama kawa.
Wengine bana wanaamsha watu kumekucha na nini. We Diamond kukosa tuzo ulipokeaje?
Mimi sijajisikia poa kwa sababu akipata tuzo Diamond kama nimepata mimi, yani kama umepata Watanzania. Lakini na imani miaka bado tuna nafasi. Kwa kama walifikiria wakamchagua Diamond wakamweka, kwa hiyo na imani ataenda atapata tena nyingine. Ushaona eh? Yani kwanza yani kile kitendo, kwa sababu kama jana kwenye category nilikuwa nafuatilia, Tanzania ni nchi ambayo inaangaliwa sana sasa hivi duniani kwenye masuala music. Hata Diamond kaandika kwenye ukurasa wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani inabidi sisi tujiproud. Mimi sitaki mambo ya kipumbavu eti kwamba huwezi kumsherehekea mtu wa East wa wapi wakati wewe Mtanzania.
Fursa hiyo.
Mimi lazima nimsupport Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu wetu.
Kweli kabisa. Sasa.
Kwa lazima tujivunie cha kwetu. Hao wapumbavu wengine kina nani hao hawana mpango. Mimi nakwambia hao tunafanya nao kazi tu, kina nani, si Nigeria nani, hao ndio tuko nao, lakini sisi wenyewe tupendane wenyewe tufike mbali.
Sasa ndugu yangu.
Kwa na imani kama Platnumz, kama mwanzo alikuja kwa Rayvanny na akaitwa tena Platnumz, basi tuzo zitakuja za BET.
Sasa. Sana tu.
Atakuja tena na atachukua. Kwa hiyo kwa sababu kwa hiyo vitu vingi vinafanyika.
Na tunataka tuzo mpya zimekuja zawadi yetu.
Yaani unaweza ukashangaa dakika tatu kachukua BET.
Ah, Mungu wangu.
Kwa hiyo ya ni hivyo ya.
Ukikutana Mwijaku dakika moja unaweza kumwambia nini?
Mimi siongeage na wapumbavu. Yaani mpumbavu kwa sababu ni mtu ambaye hana akili. Huwezi kusahau kuna nini, ni vitu vya nyumbani, support vitu vya nyumbani. Kama una vitu vyako vingine pembeni ni wewe binafsi, lakini mimi anachokifanya brother mimi sikipendi kiukweli. Yaani sio kitu kizuri kwa sababu wewe kama Platnumz ni mdogo wako, ni mtu ambaye kasogeza game la Bongo Flava limesogea sehemu fulani.
Muulize kapata faida gani, tumeshindwa kapata faida gani?
Haya, umeona sasa.
Wana
Umelipwa hela na Bana Boy au imekuwaje? Kwa hiyo ni vitu vya kijinga, tu support vitu vya nyumbani.
hamjui.
Kwa nini mtu, mimi kitu kimoja nachogombana na wabongo wa kitu kimoja. Mashabiki sisi ndio tunawachanganya.
Kweli kabisa.
Kiukweli nakwambia. Lakini sisi wenyewe tukae sawa, tusapotiane, mziki wetu ndo kwanza unakuwa sasa hivi.
Kweli kabisa.
Mziki unatakiwa uende mbali. Kuna mawe, kuna vitu vingi vinakuja, kwa hiyo tusipo support cha kwetu afu ukamshobokea mtu wa pembeni, afu mtu wa pembeni hata kujui. I make sense, yeah.
Bana Beka, asante sana.
Hamna noma, salute sana.
Kwa bwana ndugu yangu, ndo hivyo nimalizie tu.
Poa.
Hawa na kuna ni moja kati ya muona wako hapa. Hapa tulipo ni mtaa wa Bongo Movie ujue. Bro, kuna wasanii wa Bongo Movie hapa. Wanaweza kukupiga ukimsema Diamond. Kuna mtu anaitwa Mari Clayton kanipigia simu ilikuwa saa 11 asubuhi alfajiri. Ananiambia mzee nenda location lakini sina nguvu. Nikamwambia kwani Diamond kakosa tuzo yule jamaa. Diamond alishaye kumposti yule Omari, alikuwa anagombania tuzo nje za best actor, afu akashinda kama na Wamarekani ujue huyo Omari Clayton ambaye ndo director wa hiyo ndoano na kukwambia mimi ndo producer. Diamond alimposti, amjue wanajuana si huko Kaole si washe kutana, lakini walikuwa na muda mrefu kama hata miaka 6 wakutani. Mimi nilimtumia WhatsApp bro, huyo anaitwa Omari bro, Diamond kamposti. Omari alisema mimi leo na Diamond. Alafu mtu anasema shabiki watu kufa kuzikana. Mpaka leo watu wanakosa pa kuzungumza. Wako kibao ninavyokuambia hapa. Ninavyokuambia mimi wako kibao nielewe. Ninavyokuambia wako kibao, kuna ma brother bro hata interview hataki kufanya, shona kabisa kama kumbe kuna watu wanaopumbavu. Muziki haujawa sawa, hebu acheni kwanza Diamond aurekebishe. Ndio maana hakuna huwezi kuona mtu kama Ubeka eti akafanya interview akamponda wewe Mwijaku. Wanamuona kabisa wanaingilia muziki ambao kwanza yeye ni kizazi kipya. Yeye mwenyewe Mwijaku. Alafu anakataa muziki wa kizazi kipya, hajui ulikotokea na hajui unakokwenda. Yaani yuko katikati tu. Hawa ndo wanajua muziki wanauona, hawa ndo kina Mr Blue wanawajua, ndo kina Nyandutozi Micharazo ambao mlisema Diamond ana support watu kina Nyandutozi, mnaona pale. Sio, umeelewa vizuri? Mnawaona vizuri pale. Omari mwenyewe anapiga hapa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo brother, mimi niombe tu kitu kimoja ni kwamba sisi tujaribu kuwasikiliza wote. Tujaribu kuwasikiliza wote. Tusimwache hata wewe Mwijaku. Msikilizeni tu. Hamwezi jua. Sababu kwenye kumsikiliza sio kila siku atakuwa anatoa boko. Kuna siku atataka kumbe ni msamafu, mlikataa kumpa interview, kumbe anataka kuomba nini? Msamaha.
Hata yule hapo siku atajirudi. Tuko hapa bro. Leo naongea hapa na Mwendokasi. Naongea na Mwendokasi. Mimi nafanya interview na Mwendokasi naenda sana. Wanasikiliza. Mwendokasi mko hapa. Yule Mwijaku ipo siku wallahi nakuambia. Ipo siku Mwijaku mtaona mwenyewe.
Mwanampotevu atarudi kundini?
Asa yuko kwenye kundi hatumtaki, lakini mtaona tu mwenyewe anasema jamani, da mimi naomba na atajiriwa pale Wasafi, ipo siku atakuja kuomba kazi pale. Mimi nakwambia.
Ataajiriwa Wasafi.
Tumeona wangapi? Na hiyo Wasafi yenyewe akiajiriwa sio hiyo kazi atakayoitaka yeye. Sababu kutangaza hajui. Kazi itakayompa sisi pale labda achanganyikane na wale security wale pale nje na nini awasaidie, sababu ni mweusi mweusi kwa kivata na yeye au awe body. Utamwambia Onesimo azungumze naye, ampige suti nini, amfanyie mazoezi naye akae nyuma ndugu yangu. Kama alivyokuwa Omi alikuwa anapewa connection nyingi, Ommy Dimpoz nje huko anapewa kama body. Kumbe ndo anapewa connection na vitu vingine. Kwa hiyo mimi naomba tu mashabiki zangu wa tuwe pamoja na kufollow na watu wa nje mtusaidie. Mimi kiukweli sasa hivi niko kwenye hatua kutafuta management kwa kweli. Naongea hapa nione hapa Simon Wakapuni yule. Mimi niko kwenye hatua kutafuta management. Mimi nilikuwa Nairobi, nilikuwa Mombasa. Nilifanikiwa kukutana na watu wakubwa sana. Kuna series naruka pale inaitwa Pete ambayo yuko mwana Mtanzania wetu mmoja hivi. Ndo mkubwa kule sana Mutra. Nilibahatika kukutana na mpiga picha wa Joe. Nilibahatika kukutana na baadhi ya watu tofauti tofauti kina manager. Sasa tulikuwa na Finance Susumila, unajua lazima tumekutana na kina Joe, nimekutana na kina Joe na kina nani. Nimejaribu kutengeneza connection zangu kule sala za TV kununua movie na vitu vingine. Mimi nina marketing ya kutosha. Lakini nawakumbusha leo Bongo Movie wajue hivi, hakuna sanaa isiyokuwa na featuring. Featuring. Sisi ili muziki wetu usikike Nigeria lazima tutafute mtu hapa Nigeria tukae naye tubutue naye. Sisi tunakazana kufanya movie na peka Azam, DStv, movie sio Swahili Flix. Tujaribu kupata wadhamini wa kuwekeza bro. Hivi wale nani Ghana wanauza movie wapi? Siku wao pale. Nigeria wanauza movie wapi? Na wengine wanaenda international. Tufanye featuring tia Mghana na Nigeria waone kama movie hauzi. Unakaa kubabagabaika ovyo, njia zipo nyingi za kupita bro. Mimi nahitaji wadhamini, nataka nifanye filamu kwanza 5 za mwanzo za ndani za kwangu peke yangu na story kibao. Na story inaitwa Manamba na filamu yangu juzi nimeshoot inaitwa Mkongo Muongo aka Zairwa. Zamani Mkongomani alikuwa anaitwa Zairwa. Baada Mzaire, yani watu wa Zaire wanaitwa Zairwa. Kama Mtizi, Mtanzania anasema mtu Mtizi. Nimefanya filamu Mkongo Muongo naongea Kikongo fake humo bro, kama Mkongo ambao nilifeli maisha ikabidi nijifanye Mkongomani na tapeli tapeli, nifanya mchungaji, najifahamu muimbaji, sijui nini. Umeelewa vizuri? Hiyo filamu imeshindwa kuimaliza ipo ndani. Nimefeli sini kama 8 hivi, ambao bajeti yake ni hela ndo kama milioni tu imnimalize. Nikipata mtoto kuimaliza hiyo filamu naitia. Tena hata nisiuze, nikaitia tu kutafuta trust ya watu, tupate wadhamini, afu nitakachokifanya. Mimi ndo Kanumba ninayekuja na utu amini maishani mwangu.
All the best brother.
Lakini pia niwashauri Mwendokasi Media. Washaurini wenzao wanaofanya hizi interviews. Na hapo watu nafasi wanazungumza vitu vya ajabu sana. Kuna madada naona wanaongea ongea vitu vya kijinga, neno sio kanaenda kwa Mpalange, sio vitu gani. Roho inaniuma, unajua naumia. Sio ni kwa sababu ya kukuza media, sio kweli. Na isiyo sababu eti kwa sababu media zimeruhusiwa sasa hivi mambo fulani kitonga huko YouTube na mama yetu mjini YouTube mnaenda bure. Basi isiwe hivyo babangu. Watu wazungumze vitu vya maana. Huyu hapa producer. Njoo njoo producer, njoo bana. Mbona producer ndoano bana angata kufazi nani? Umeona? Jaribuni, naomba sana Mwendokasi bana, mmekuwa mfano sana. Tena kiukweli katika mahosti mmewahi kubahatika bana, jamaa utaenda sana. Sasa hebu fanya interview nzuri, maswali mazuri, sikiliza upande huu, sikiliza upande huu. Basi, naomba hichi kipande mkipandishe mwashauri wenzenu.
Shukrani sana.
Tuko pamoja bana.
I don't know, behind the camera itwa.